Siku ya Dunia ya Watu Wanaoishi na Ulemavu imeadhimishwa katika kaunti mbalimbali nchini. Katika kaunti ya Kiambu, wanaoishi na ulemavu wanataka afisi zinazoshughulikia maslahi yao ziwe karibu nao vijijini ili kuwaondolea gharama kila wanapohitaji kuhudumiwa.
Ningeomba kwa counties, kuna watu ambao wanataka kuanzisha biashara na saa ingine huwa wanasumbuka wakienda kwa Ministry of Finance. Tungeomba ikuwe devolved kwa sub counties, ndio watu wetu waweze wakitaka kuanzisha biashara ikuwe rahisi kwao.
Wale walioko katika kaunti ya Mombasa wanataka serikali ya kaunti hiyo ipitishe sheria ambayo itawawezesha kupata haki sawa na watu wengine.
Disability, it is something that it is the prerogative of God, and the neighbors ought to know and make these people who are living with disability be known by the public.
Hii assessment fee should be zero. You cannot assess someone ambaye kwamba yeye mwenyewe hali yake is disabled, kisha pia hali yake ya kiuchumi ni mbaya.
Katika kaunti ya Machakos, wazazi wameonywa dhidi ya kuwaficha watoto wenye ulemavu na kuhimizwa kuwapeleka shuleni ili wapate elimu na kuweza kujikimu katika maisha yao ya usoni.
Kutoka nyumbani kwenda hiyo shule ni around 3 kilometers. Nilikuwa natumia crutches kutembea, kupanda kwa mlima. Hiyo shule ilikuwanga kwa mlima.
Katika kaunti ya Kilifi, watu wanaoishi na ulemavu wamelalamika kutengwa na serikali pamoja na jamii, wakisema kuwa hawajapokea msaada kutoka kwa serikali au hata mashirika yasiyo ya serikali kwa muda mrefu sasa.
Hata hao wale walemavu wenyewe, kuna hali wakati mwingine wanajiweka katika hali ya kwamba wao wenyewe wanashindwa kujikubali.
Na watu wasiokuwa na uwezo wa kusikia au kuongea katika kaunti ya Makueni wamelalamika kuwa imekuwa changamoto kupata huduma za afya katika vituo tofauti vya afya.
If it is kusaidia walemavu, kila mtu identify himself with the disability he has.
Jiji na Magondu, K24 Wikendi.